Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sijaona watu wajinga kama Gen Z. Gen Z ni wajinga sana. Hawa watu naita Gen Z sijui ni watoto, ni wajinga sana. Hawana akili kabisa. Hawana akili. Walisoma tu kwa shule ya kucram vitu. Walisoma tu kwa shule kuongea English, lakini hawana kitu yote. Walitoka bure kwa shule. Wazazi wao wafadhali wangechukua hiyo pesa waende wafanye na shughuli zingine. Kwa sababu gani nasema hii hayo? Hawa watu wamefanya maandamano nyingi sana, na maandamano zote wamefanya wanaimbanga kitu moja tu, kitu mbili tu, Ruto must go one term, ambayo isaidii wale ongezi chochote. Wao walisikia siku yoyote maGen Z wamefanya maandamano ya SHA ifanye kazi? Wao walisikia maGen Z wamefanya maandamano wako jobless, wanataka job? Wao walisikia Gen Z wamefanya maandamano hatutaki ukabila, tunataka umoja? Wao walisikia Gen Z wamefanya maandamano hatutaki kukuwa wale ambao ni hypocrite au wasaliti ambao si ya taifa, tunataka tukua wa taifa? Wao walisikia Gen Z wamefanya maandamano tunataka umoja? Hao wote maandamano yao wanafanya, ndio maana nasema ni wajinga, vitu ambao haitatusaidia. Hakuna president yoyote wa Afrika ambao ilitolewa na maandamano. Najua utaniguzia Sudan au utaniguzia Libya, hizo ni vitu tofauti. Wale walikuwa wameenda maandamano na reason moja, reason moja, si reason mbili, moja. Kama ni maandamano ya kutoa president, walienda na ya kutoa president. Kama ni maandamano ya one term, walienda na maandamano ya one term. Lakini Gen Z wa Kenya hapa ni wajinga tu, ni ukabila tu, ni hypocrite tu, ni kujifanya tu, ni kwenda kutafuta content kwa maandamano, nienda kutengeneza mavideo kwa maandamano, ile tu kuenda kutafuta pesa watumiwe na wanawake na wanaume wanakaa nchi za nje, watumie pesa. Ndio maana wanaenda maandamano, wanashoot mavideo ili watumie pesa. Ndio maana wanaenda maandamano, wanaweka picha zao ili watumie pesa. Gen Z wa Kenya ni machokora tupu, ni wajinga. Vitu muhimu ya kufanyia maandamano, fanya maandamano. Kama jobless, you are jobless, tokeni nje, sisi tunaandamana maana serikali tuko jobless. Haufanyi hivyo. Hey, sema serikali sisi tunaandamana, SHA ifanye kazi, health ifanye kazi. Sisi andamaneni, umwambie serikali security ni mbaya. Sisi andamaneni, umwambie serikali madawa hakuna kwa hospitali. Sisi andamaneni kwa serikali, umwambie tunataka kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Si kuandamana kuambia mtu toka toka, we ni one term, we ni mjinga, we ni kasongo. Hiyo ni ujinga unafanya, lakini umeachieve nini? Umeachieve nothing. Ume lose a lot. Wangapi umekufa na wangapi bado watakufa? Wangapi umepata injury na bado watapata injury? You cannot use one method and mwaka enda mwaka rudi. Mzee wa 80 years ametumia hii method, hakuna achievement alipata. Kwa hii method tu, nyinyi Gen Z mmetumia hii method, mmeachieve nini? Nyinyi kama Gen Z, wacha watu wengine, nyinyi kama Gen Z mmeachieve nini? Mmeachieve nini? No achievement, no change imepata Kenya. Watu wamepata kazi Kenya? Eh? Ukabila imeisha Kenya? Umoja imedumiwa? Nchi kuna security mzuri? Ni nini umeachieve kwa hii maandamano yenu? Nyinyi ni chokora, nyinyi ni bure kabisa.